Ebana, ni kama ghafla hivi nyota ya Zarina Hassan imeanza kufifia, kudidimia ama kutoweka kabisa ndani ya uso wa Tanzania, kwa maana ya kwamba unakumbuka vile Zari alivyokuwa trending ndani ya wiki hilo hapo lililopita, baada ya kututambulisha rasmi King Bae wake ambaye sasa hivi hatuko na jina hilo la King Bae bali ni Dark Stallion. Sasa kuna mambo ambayo hata huku kwetu Bongo I mean yalianza kutrend mapema kabisa weekend iliyopita, na ndio ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa hivi, yaliyomfanya Zarina Hassan afifie kabisa, asisikike. Watu wanajiuliza huko alipo Zari ana hali gani? Anatamani hata basi aweke kitu chochote kitakachoweza kumtrendisha yeye kama yeye. Kama unavyojua Zarina Hassan ni mtu ambaye huwa hakubali kushindwa. Kila muda anataka awe kwenye midomo ya watu akizungumziwa yeye tu na sio watu wengine. Na ndio maana kuna kipindi alisema, jamani, mbona kumepoa huko? Unaona tujakaa sawa, ndo akaanzisha yake na Dark Stallion wake na mambo mengine kama hayo. Sasa kama unavyofahamu, ndani ya wiki hii kumekuwa na skendo nyingi sana kuhusiana na mtoto wa Kajala, lakini tena mbaya zaidi Lulu naye amekuja na yake juzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa jana I mean. Kwa hiyo ni miongoni mwa issue ambazo zimemake headline sana na kumfanya Zarina Hassan basi nyota yake ididimie kidogo hivi. Baada ya kutambulisha Dark Stallion wake, alafu sasa hivi mambo amekuwa kama amepunguza kuongelewa hivi tofauti na miezi ya nyuma kidogo. Nipo hapa kukujuza mawili matatu na kitu ambacho amekifanya Zari juu ya kwamba ili tumuone kwamba ni mtu ambaye hakubali kushindwa, ni mtu ambaye naye anatamani kusikika katika masikio ya watu, ni mtu ambaye bado anahitaji kuongelewa kwenye midomo ya watu kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana anafanya hivi vitu mara kwa mara, yani kwamba akiliona tu jambo limekuja basi na yeye anakuwa anatafuta ile namna ya kulizimisha. Na yeye mwenyewe unafahamu sasa hivi Tanzania vitu ambavyo viko more trending, yani ni Zari amekuwa kama design fulani hivi hasikiki kivile. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho utajua ni kitu gani ambacho niko hapa kwa ajili ya kukujuza, lakini kabla sijaendelea mbele right now ni kukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Unafahamu siku za nyuma kidogo Zarina Hassan alikuwa amejaa sana kwenye vinywa vya watu na kwenye headline sana huko mitandaoni, na ile ni baada tu alipotutambulisha rasmi ama ilipojulikana rasmi kwamba Zari yuko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ambaye watu wamemwita jina sasa hivi wanamuita Cheusi Mangala, kutokana na weupe wa Zari jinsi unavyong'aa. Design fulani pia akikaa na yule mwanaume karibu namuona kabisa mwanaume kama rangi nyeusi imezidi, kiasi kwamba mpaka watu wakasema hivi, jamani Zari haujaona watu wengine wa kudate nao mpaka ukatuletea huyo black man, unaona. Na hii yote ilitokea walivyotokea watu wakazungumza kwa habari ya kwamba amefanya ni kama kumuumiza Diamond Platnumz ama kujionyesha kwamba yeye hajaumia, kwa sababu kipindi kile pia kulikuwa na issue nyingi sana zilizokuwa zina trend kati ya Tanasha Donna baada ya kuja Bongo, lakini pia na Diamond Platnumz. Hatujakaa sawa, tunamuona Zarina Hassan ameanza kutuonyesha King Bae mpya na mambo mengine kama hayo. Sasa Zarina Hassan hata Juma Lokole alishawahi kumzungumzia, ni mtu ambaye yani yuko wa design hiyo, kwamba ni mtu ambaye anapenda kuzungumziwa, ni mtu ambaye ana overreact sana kwa jambo ambalo, yani ni mtu ambaye yeye anatamani sana kuwa the top, yani kuwa the best kuliko watu wengine katika maisha tu ya kawaida. Sasa unafahamu alipoanzisha mahusiano rasmi na huyo mwanaume alikuwa anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye ana make headline sana, yani kila kona ni Zari, kila kona ni nani, lakini sasa hivi imekuwa ni vitu vya tofauti kidogo. I mean, yani amepunguza kuongelewa, si kama miezi ya nyuma, si miezi ya nyuma, yani wiki za nyuma zilizopita hapo kidogo. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kutafuta njia mbalimbali za kutrend, yani za kujitrendisha, lakini watu bado wanaonekana wako busy zaidi na mambo ambayo yanaendelea kwa kasi sana right now hapa nchini Tanzania, jambo la Paula pamoja na Kajala na Rayvanny, lakini Harmonize naye huwezi kumwacha, kwa sababu unajua sasa hivi unavyomtaja Kajala hauwezi ukaacha kumtaja Harmonize, na unavyomtaja Paula hauwezi ukaacha kumtaja Kajala na Harmonize, na hapo Rayvanny naye ameongezeka. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mambo ambayo watu wako radhi kumaliza bando lao kwa ajili ya kufuatilia tu issue ya kina Paula na Kajala na mambo mengine kama hayo kuliko kutafuta mambo ya Zari. Kwa hiyo Zari sasa hivi ameonekana ni mtu ambaye yuko busy na yeye anatafuta njia mbalimbali ya kujaribu kujitrendisha while Fuatilia zaidi mambo ya Paula pamoja na Kajala. Sasa kuna video fulani ambayo imeonekana siku za hivi karibuni, na hisi ilikuwa sijui ni kwenye Insta story yake mwenyewe aliposti ama ni vipi, lakini imeonekana akiwa na huyo Dark Stallion wake, like kama walikuwa sehemu hivi wana party, unaona. Alafu kuna yule photographer ama cameraman wao alikuwa anahitaji kuwapiga picha, kwa alikuwa kama anawatrain mapozi, hebu fanye kama unamwangalia basi sijui nini. Alafu ikaonekana kipande kingine ambacho Zarina Hassan ni kama anatoa ulimi wake hivi afu anauelekezea kwa jamaa yule Dark Stallion.
Okay, look at
Watu wakanasema jamani, mbona mahaba ndio unazidi kuyazidisha bana, alafu kizingatia wewe ni mama wa watoto watano, mambo mengine yafanye basi kiutu uzima, usije ukajifanya, usije ukajikuta naye unakuwa kama Kajala jinsi kwa namna ambavyo malezi yake alivyo kwa watoto wake, kwa sababu unafahamu Kajala amenyoshwa sana kidole kuonekana kwamba yeye ndiye chanzo kikubwa sana cha mtoto wake kuharibikiwa mpaka amekumbwa na hizo skendo za mitandaoni mara kwa mara. Lakini na Zari pia watu wanamuonya, namwambia mbu halahala, yani hao mabwana zako ndio badilisha badilisha, jitahidi watoto wako wasiwe wana, yani wana unaonyesha mbele za watoto wako, japokuwa na watoto wengi madume na sasa hivi ni watu wazima wanajielewa, lakini kuna vitu automatically vinakuwa watoto nao wakishaona hayo mambo wanakuwa kumbe mama yuko hivi na singoje tufanye hivi.
She's married.
Lakini pia Latifa ama Princess Tifa anazidi kuja juu sasa hivi, akishika simu mara pap akakuta vitu kama hivyo, nadhani utamtengenezea picha gani Princess Tifa? Kwa ni mambo ambayo watu wameona ni kama Zari anajaribu tena au anatafuta njia mbalimbali za namna ya kujitrendisha na watu waendelee kumzungumzia yeye na sio Paula wala sio Lulu ambaye issue yake imekuwa nayo ni trending baada ya kufunga ndoa siku za hivi karibuni. Hebu itazame hiyo video alafu niambie, je, kutokana na hili Zarina Hassan kwa namna ambavyo rika lake, umri wake, lakini na the way anavyotazamwa katika jamii na watoto alionao na mambo mengi ambayo na issue nyingi ambazo anazibrand, anapaswa kufanya vitu kama hivi au ndo amefanya kwa sababu tu anatafuta njia ya yeye kuzungumziwa na sio kuwapa upenyo watu wengine kuendelea kusikika, kwa sababu ni miongoni mwa tabia za Zarina Hassan ambazo watu wanazungumza sana, kwa maana ya kwamba Zari ni mtu ambaye anapenda kukiki, ni mtu ambaye anapenda kutrend, unaona.
She's married.
Na ukiangalia Tanzania sasa hivi jina la Zari kidogo limeanza kuporomoka, na limeanza kuporomoka baada ya hizi kiki nyingine ama baada ya hizi taarifa nyingine kuzuka na watu kuonekana kuwa busy nazo kuliko Dark Stallion na Zari the Boss Lady.
She's married.
Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya kulisikia hili? Utadrop comment yako, lakini kwa issue nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati
Getting.
Okay, look at
She's married. What happened? I get you one. For real.
Okay, look at
She's married. What happened? I get you one. For real.
Okay, look at
She's married. What happened? I get you one. For real.
You're not getting.
Joking.
I know. Okay, look at her.
She's married. You're not getting. What happened?